Mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Siku moja na mara kadhaa anakuja mwamini anataka kuonana na paroko, nami nikiwa nimetingwa na kazi nyingine, namwambia nenda uzungumze uliotaka kuzungumza na mimi na paroko msaidizi. Basi kwanza unaona sura yake imebadilika, ni kama hakubaliani, lakini ataenda atazungumza naye na atampa majibu ama ushauri ama maelekezo yale ambayo mimi pia ningempatia ama mwongozo. Lakini akishatoka pale atamsubiri tena paroko ili amuage, lakini sio kumuaga. Ataingia ofisini atasema kwamba umeniagiza kwa paroko msaidizi, nimezungumza naye, tumeelewana, lakini baba paroko, ombi langu lilikuwa hili. Anaanza tena moja. Anakuja mtu kwa paroko, unampa mwongozo na maelekezo, na anasema nimekuelewa vizuri sana baba paroko. Basi mnaagana. Sasa itokee paroko umetoka ofisini, zimepita dakika kadhaa, unapanda juu pale kwa askofu mkuu, unakuta yule aliaga yuko kwenye foleni anataka kumwona baba askofu. Namuuliza vipi? Sema baba paroko, umenieleza tumeelewana, lakini naona ni vizuri nimuone baba askofu. Na hivi swali linakuja, ni nani wa kumwamini? Ni nani wa kumsikiliza? Hiyo imekuwa ni changamoto kutokana pengine na kukosekana uaminifu ama ukweli. Unaweza ukamweleza mtu kitu, lakini kama hakuamini atatafuta majibu, atatafuta mwongozo, atatafuta ushauri sehemu nyingine. Anakuwa bado hajaona kwamba uliyomweleza hasa ni sahihi, au wewe hasa ni mtu mwenye mamlaka hayo ya kumweleza hayo uliyemweleza. Kwa hivi anakuwa ana imani na mashaka na wewe, au anakuwa hana imani kwa yale uliyomweleza. Ni kwa sababu haoni mamlaka yako, au ni kwa sababu alitarajia umjibu tofauti. Kuna yule mama ambaye alimwendea Yesu akamwambia, Naomba umponye mwanangu, anasumbuliwa na pepo wachafu. Lakini nilimpeleka kwa wanafunzi wako, hawakuweza kumtoa. Ingawaji mama alimpeleka mtoto wake, kijana wake, kwa mitume ama kwa wafuasi wa Kristo, lakini hata yeye hakuamini kwamba wangeweza kumtoa. Ndio maana akaja kwa Yesu. Na Yesu akajibu akasema, enyi mlio na imani haba, nitakuwa nanyi hata lini? Akiwa na maana kwamba muamini hao ambao mimi nawatuma kwa jina langu, kama vile alivyowatuma wale 72 wakaenda wakaponya na kutoa pepo na wakarudi kwa furaha kwa jina la Kristo. Lakini hata Kristo mwenyewe walijaribu kuonyesha kutokuwa na imani naye. Walimwambia, unafanya ishara gani? Unatenda miujiza gani hata tukuamini? Ndugu zangu, ili uwe mtu wa kuaminika, Mwenyezi Mungu anaeleza sifa ya mtu wa kusikilizwa. Na yeye anasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hivi iwe mimi ama wewe, ili uweze kufanya mtu ama watu waamini matendo na kinywa chako yanayoongea, ni lazima uwe unayatenda hayo ukimpendeza Mwenyezi Mungu. Na huo ndio ule mng'aro wa kutambulisha utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ulimwengu una kiu na mwakilishi sahihi wa Mwenyezi Mungu. Viongozi wengine tumekuwa waongo, tumekuwa wadanganyifu. Na hivi ndio maana unakuta hata kiongozi mwingine akiongea leo hii watu wanazomea, kwa sababu hawaoni utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa huyo kiongozi. Wanasikia ni bla bla tu, wanaona ni udanganyifu tu, hawaamini juu ya kile anachokisema na jinsi watu wanavyomfahamu kiongozi wao. Ndugu zangu, katika hali ya namna hiyo ndipo mwanadamu anapoteza kuaminika, anapoteza kusikilizwa, na ndipo hii akili mnemba, artificial intelligence, inapochukua nafasi ya mwanadamu katika kufikiri, kupanga na kutenda. Kuna wakati utaondoka nyumbani, utaenda kwenye kazi na shughuli zako, hata kama utamwita mbea, lakini kuna mtu atakuja kukupa taarifa ya siku ilivyoenda hapo nyumbani. Lakini sasa hivi hayo yote tunakabidhi kwa akili mnemba. Utaacha chombo nyumbani ambacho ukirudi kitakueleza tangu ulipoondoka mpaka sasa unaporudi. Mwanadamu Kwa hii teknolojia anapoteza kuaminika. Mtakaa mnajadili jambo, utafikiri na kutoa jibu, lakini utasikia kwanza subiri, ngoja tuangalie, tusikilize. Naambiwa sijui uhuru tulipata mwaka gani. Mtu atataja tarehe, atataja mwaka na mwezi, tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1900. Ukishatoa jibu hilo unasikia ngoja kwanza tuthibitishe. Manake akili ya mwanadamu imekuwa haiaminiki tena, na ndipo hapo mwanadamu anapopoteza thamani yake katika kufikiri, hata katika ubunifu. Ukitaka kutengeneza chochote unajaribu kutafuta kwanza artificial intelligence inatengenezaje. Na hata katika fani ya muziki unaandika nota, utakuja uwafundishe wenzako, wanakwambia hapana, hatukuelewi. Chukua hayo maneno yaingize huko kwa akili mnemba, itatutengenezea nota. Na ndio maana Baba Mtakatifu anasisitiza juu ya kuthamini ukuu wa utu wa mwanadamu katika kutumia akili na utashi. Mpaka akaandika kitabu cha kulinda hadhi ya utu wa mwanadamu katika ulimwengu wa artificial intelligence, ili mwanadamu aweze kuaminika katika namna yake ya kufikiri, kutenda na kupanga. Kwa sababu mwanadamu ni kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Mwanadamu amepewa akili na utashi na Mwenyezi Mungu ili aweze kuutumia na wanadamu wenzake waweze kumsikiliza na kumwamini. Na ndio akaandika hicho kitabu kinaitwa Magnifica Humanitas, ukuu wa utu wa mwanadamu. Na anaeleza namna ya kuulinda utu wa mwanadamu katika ulimwengu wa artificial intelligence. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu tujaliwe kuwa wa kweli ili tusipoteze kuaminika kama wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Na zaidi sana katika nafasi ya viongozi, iwe ni wa dini au wa serikali au wa kisiasa, watu wanaelekea na wengine tayari wameshapoteza imani. Hata wanaposikia speeches wanaona ni maneno yaliyojaa uongo, yanayotuliza tu watu, hayana ukweli. Ndugu zangu, tutamani sisi kama viongozi kuongewa juu yetu kwa maneno haya, ambapo Mungu aseme huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na hata mitume kama tulivyosikia wakatamani kuishi hapo, ingawaje ni baridi mlimani, wakatamani kujenga na vibanda. Hivyo katika nafasi ya uongozi tunapaswa kuwa wa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu, ili taifa lake, watu wake waweze kuishi na amani na utulivu na kujiaminisha kwa hao ambao wanaongoza katika nafasi ya Mungu mwenyewe. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.